Vile maisha yangu eske wanaandika hapa Zahera utakufa Yanga, eh? No, mimi niko coach, eh? Leo niko hapa, kesho saa ingine nitakuwa fasi ingine, kesho kutwa vile. Naweza kutoka Yanga meme hata bila kunifukuza, naweza nikatoka Yanga. Mi siwezi kosa usingizi, siwezi kosa usingizi hata kidogo. Sikukuwa uwanjani, na alikuwa kule nje, washabiki wote wewe walikuwa kule ngambo, niko sio walilalamika, kocha, siwezi kosa usingizi hata kidogo. Sikukuwa uwanjani na alikuwa kule nje, washabiki wote wewe walikuwa kule ngambo, niko sio walilalamika, kocha, umo wa ovyo, toa weje hivi na hivi, acha pombe. Wale washabiki wanajua Juma mchezaji wa ovyo, alikuwa benchi. Leo sasa wanaona mchezaji bora angeanza mechi, eh?
Msimu wa 2019-2020 wameanza vizuri, wakianza kunako kimataifa kama ambavyo inajulikana eti wao ni wa kimataifa. Wamefanikiwa kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote, hiyo ikiwa ni kufanya vizuri kwa klabu ya Simba katika msimu uliopita na kuifanikishia nchi ya Tanzania kuweza kupeleka timu nne kunako mashindano ya Afrika. Mbili wakiwa wanacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mbili wakiwa wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba pamoja na Yanga wenyewe walipangwa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, huku KMC pamoja na Azam wakipangwa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba haikufanikiwa kuvuka hata hatua ya awali mara baada ya kutolewa na UD Songo, lakini Yanga wao walivuka mara baada ya kuwatoa Township Rollers, wakaangukia raundi ya kwanza na wakaweza kupangwa na Zesco United kutokea kule nchini Zambia. Lakini Zesco kama ambavyo unaijua sio timu ya kitoto, hivyo waliweza kuwatoa Young Dar es Salaam Afrika, lakini hawakuishia hapo kunako mashindano ama michuano ya kimataifa, na wakaweza kuangukia kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Yote hayo yalikuwa yanafanyika wakiwa na kocha mkuu Papa Mwinyi Zahera, ndiye alikuwa ni mwalimu wao akiwanoa huko kote. Lakini wameenda kuanza na Pyramids round ya kwanza, mchezo wa kwanza wamekipiga pale CCM Kirumba, wameweza kuchapa mabao 2-1. Wameenda juzi Novemba 3 kule nchini Misri, wameweza kuchapwa mabao 3-0. Pamoja na hayo, wameweza kuondolewa kunako michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa jumla ya mabao 5-1. Kwa hivyo yote hayo yalikuwa yanafanyika ikiwa ni chini ya kocha mkuu Mwinyi Zahera. Watu na mashabiki wameweza kulalamika kwa Papa Mwinyi Zahera kuanza msimu vibaya, akiwa amesajili wachezaji wabovu, lakini pia akiwa anatumia formation ambayo ni mbovu. Ni tofauti na klabu ya Yanga ambavyo inaaminika kwamba ni klabu kubwa hapa Afrika Mashariki, lakini Afrika kwa ujumla tunaweza kusema kwa kuwa kile walichokuwa wanakifanya misimu iliyopita, lakini msimu huu basi wameweza kufanya vibaya wakiwa chini ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, wakiamini kwamba anakuwa bize na timu yake ya taifa, kwani Mwinyi Zahera ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya kule DR Congo. Kwa hivyo mashabiki wamepaza sauti zao kwamba hatumtaki na tunataka aondoke, lakini uongozi wa Yanga chini ya mwenyekiti lakini pia makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela hawakuweza kuongea chochote na kusema kwamba watazungumza mara baada ya yeye kumaliza mchezo wake dhidi ya Pyramids FC. Mchezo ndo hivyo umeisha, wametolewa, na leo kunako kikao hicho ambacho wamekifanya na waandishi wa habari, basi inaweza ikawa sio riski Papa Mwinyi Zahera akawa anayaaga ama anaiaga klabu ya Yanga. Lakini pia kumbuka wameanza ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa kwanza tu Yanga imeweza kuchapwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo wa pili wamechapwa na Polisi Tanzania kwa kutoka draw ya 3-3, lakini mchezo wa tatu wameshinda kwa mbinde sana dhidi ya Coastal Union. Wameshinda ushindi wa mbinde, bao lililokuwa lina maneno ya hapa na pale kwamba lilikuwa sio haki, ambapo Yanga dhidi ya Coastal Union ni timu changa sana, hivyo Sio kwamba tunatakiwa tukariri, lakini kwa Coastal Union mbele ya Yanga walitakiwa washinde at least hata mabao 3, lakini waliweza kushinda ushindi mwembamba tena wa mbinde sana. Mchezo wao wa nne waliupiga kule CCM Kirumba pamoja na Mbao Football Club, lakini pia bado walishinda kwa mbinde bao 1-0. Wamecheza michezo minne, wana alama 7 peke yake. Hivyo kwa klabu ya Yanga tunaweza kusema ni matokeo mabovu na wanayanga ndivyo ambavyo wanaamini, lakini ligi bado ni mbichi, bado ni mapema. Wamejiongeza na wameamua kufanya kitu. Inasadikika kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera basi anaachia ngazi. Hili pia kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana nalo kunako Twitter, lakini pia Instagram, ambapo ameposti huyu mtangazaji lakini pia mchambuzi wa soka, mwanahabari mkongwe kutokea Tanzania. Hapa anamzungumzia Shafii Dauda, mchambuzi wa soka pale Clouds FM, ambapo ameposti kunako ukurasa wake wa Twitter na kuandika hivi: kuna taarifa zinaendelea kwamba klabu ya Yanga imeamua kuachana na kocha Mwinyi Zahera na nafasi yake imechukuliwa na mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Beni Mwalala akitokea Bandari FC ya Kenya. Unadhani uamuzi huu ni sahihi? Ameuliza Shafii Dauda. Je, hata wewe unayenisikiliza na kunitazama hapa, unadhani kwamba huu ni uamuzi sahihi ambao umechukuliwa na klabu ya Yanga kwa kuweza kumweka Beni Mwalala kuwa mbadala wa Mwinyi Zahera? Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa soka, Beni Mwalala utakuwa unamsikia, kwani alikuwa ni mshambuliaji wa timu ya Yanga hapo zamani, lakini pia ameweza kutokea kule Bandari FC akiking'oa kikosi kile cha Bandari FC. Yanga wamemwamini na kuna tetesi hizo kwamba ndiye anachukua mikoba ya Papa Mwinyi Zahera mara baada ya yeye kuweza kufanya vibaya na mashabiki kuweza kumkataa. Kumbuka kwamba shabiki ni mtu anayeaminika sana, kwa hivyo hata kiongozi akimtaka basi shabiki anaweza kawa na nguvu ya kumng'oa, kwani tunadhani kwamba Mwinyi Zahera aliojiwa na kusema kwamba yeye hawajali mashabiki na wenyewe hawakumsainisha kufanya kazi pale klabu ya Yanga. Hivyo ndiyo nguvu ya washabiki itaweza kuwa imefanya kazi kama itakuwa ndiyo hivyo kwamba Beni Mwalala anachukua nafasi ya Papa Mwinyi Zahera. Ijumaa basi pale Nangwanda sijaona mkoani Mtwara itadondoshwa mechi kubwa, ikiwa ni mchezo wa 5 upande wa Yanga, lakini ikiwa ni mchezo wa 9 kwa upande wa Ndanda. Ndanda ina hali mbaya, imecheza takribani michezo 8 huku ikiwa ina alama 7 peke yake, ipo nafasi ya 19 kati ya 20. Kwa hivyo ina hali mbaya. Mchezo utakuwa mgumu kwa kuwa Ndanda wana hali mbaya, wanataka at least kutetea kubaki ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Yanga wanako kocha mpya Beni Mwalala atakipiga dhidi ya Ndanda, anatakiwa aonyeshe kwamba amempokea kweli Mwinyi Zahera na kufanya mabadiliko. Lakini pia unadhani kwamba hii inaweza ikawa kosti Yanga kwa kile kinachoaminika kwamba Beni Mwalala atakuwa hajakizoea kikosi, kwa hivyo mechi inaweza ikawa ngumu kwake yeye hiyo Ijumaa kunako ligi kuu Tanzania bara. Tutapata kuona hiyo Ijumaa Ndanda akiwa anamkaribisha Yanga kule Nangwanda sijaona mkoani Mtwara itakuwa vipi. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Sport Lady Ray Kavishe ndio lokuwa ukinisikia kwa uzuri kabisa. Nimekuletea hiyo exclusive kwa Beni Mwalala kuchukua mikoba ya Mkongomani Mwinyi Zahera. Acha maoni yako kuhusiana na Beni Mwalala kama unamtambua. Ni mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Yanga lakini pia ni kocha wa Bandari FC. Kama utakuwa ni mfuatiliaji utakuwa unamuelewa. Basi acha maoni yako hapo chini useme kwamba je, anaweza kuikaimu vizuri hiyo nafasi ya Papa Mwinyi Zahera. Lakini pia acha maoni yako kuondoka kwa Mwinyi Zahera, lakini pia mchezo dhidi ya Ndanda itakuwa vipi pale ambapo kocha ni mpya, timu bado ina uchovu, inaenda kukipiga dhidi ya Ndanda kule Nangwanda sijaona. Kama ambavyo unajua viwanja vyetu vya TZ na mambo mengine kama hayo. Sport Lady Ray Kavishe kwa niaba ya Johnny Martin kutokea Voice Kitaa TV, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kaa na sisi kwa update zingine zote ambazo tunakusogezea hapa hapa.